Alright, now tuje sasa katika story kutoka hapa Bongo, of course kwenye upande wa entertainment. Now tumepata nafasi ya kupiga story na Mheshimiwa Temba pamoja na Juma Nature all at once. Na kama ulikuwa haufahamu, wawili hawa walikuwa na mzozo hapo katikati, lakini tunashukuru Mungu wameweka tofauti zao pembeni na sasa hivi wameamua kufanya kazi. And as we are speaking, wameanzisha kundi lao maarufu kama TMK. Sasa hii ni TMK, sio TMK halisi wala sio TMK wanaume family. Hii ni TMK as TMK, ambapo inaundwa na Mheshimiwa Temba mwenyewe, Juma Nature, Luten Karama, Doro pamoja na Triple. So tumepata nafasi ya kuzungumza nao, of course tutaka kufahamu zaidi kuhusiana na kundi lao hili jipya, lakini kwa nini wale wengine ambao tulikuwa tunawafahamu ambao walikuwa wanaunda pia TMK, kwa nini hawapo? Kwa nini hawajawashirikisha? Aside from that, tutataka tujue upande wa management ambayo inawasimamia, wanasimamiwa na nani, process za kuachia kazi zao ziko vipi and everything kuhusiana na kundi hili la TMK.
Hii ni Temeke kama tulivyokuwa mwanzoni kabisa tulivyoanza, au sio bwana? Tulikuwa hatuna tofauti tulivyoanza. So mengine yametoka tokea yamepita, so for this time tunafanya kazi, au sio bwana? Kwa hiyo TMK ipo, TMK we back again. Yes man.
Memba ambao umeamua kwenda nao mjini sasa hivi ni nani na nani hapa?
Sisi ndo waanzilishi wa sasa hivi na nafasi ziko wazi. Hii sisi tunatetea wilaya yetu, ndio maana ndio TMK wanaume family. Anataka kuja tulikuwa naye, milango iko wazi, ila afuate taratibu na msingi ambao ulikuwepo. Hakuna mtu ana matatizo na mwenzie. Mambo mengine yanaongeleka tu chini chini, maneno maneno mengi, lakini washikaji wakikutana wanagonga cheers, mambo yanaenda. Track tumeshatengeneza hapa ni watatu. Mfanya mimi, Nature na Dolo. Unaona hapa kuna Omi Kichwa, kuna members wengine, yupo Luten Kalama naye amekuja. Yupo Triple naye amekuja. Tulikuwa naye hata leo ameshindwa kufika tu hapa kwa sababu msibani, sababu kazi zimembana. Kwa hiyo ni masela wapo. Yule ambaye wewe utamuona ujue naye amekuja, na aweze kaja mtu tukamkataa. Afuate tu utaratibu kama tulivyokuwa mwanzoni. TMK tulikuwa 29.
TMK unajua jinsi ilivyorudi, hakuna mtu ambaye ataamini, kwa sababu tumekutanishwa tu na Mungu ghafla kiukweli, lakini kiu yetu ilikuwa turudi pamoja kutokana na mashabiki wetu wanataka turudi pamoja, na inshallah kuna toka tumerudi tumetumia muda mchache sana kupata management mpya, wote watatu unaotuona hapa. Kuna ngoma ambazo tumefanya ni nzuri, zipo on the way kutoka, na sasa ni muda sio mrefu watarajie mashabiki zetu kupata raha burudani, tena burudani iliyopitiliza, burudani walikuwa wanaitaka. Sasa kwa sababu tumesharudi wenyewe, watapata burudani yao ile ile. Maana kila siku tunasema watoto wanakosea mziki, tunabidi tuwarekebishe. Mziki umekuwa slow sasa hivi, mziki sasa hivi sio kama ule ambao ulikuwa unausikiaga zamani. Lakini kidogo sasa hivi mziki hauna maadili, watu wanatunga ovyo ovyo nini. Mtu hawezi kutunga nyimbo kama nyumbani ni nyumbani, mtu anatunga mapenzi kila siku. Mapenzi yapo, lakini kuna staili za kutunga mapenzi. That's why unaona sasa hivi nimefurahi. Mimi nimefurahi tu. Siku zote huwa na furaha. Lakini nimefurahi zaidi kwa sababu sasa hivi Temba yupo, Dolo yupo, mimi mwenyewe, sisi ndo wenyewe, Omari yupo, ndo Temeke wenyewe ndo sisi. Na kama kutakuwa kuna mabadiliko, kuna wengine watakuja nawakaribisha, lakini kukaribisha kwetu kama alivyosema Temba inaendana na system. Lazima tuelewane kwanza, watu waingie mikataba. Basi, tushaingia mikataba tutafanya. Yeah.
Na hili la KR likoje?
Kayala yupo TMK, lakini bado sasa hivi tunasainiana mikataba. Sisi tulikopo hapa watatu na utuona mikataba tayari. Ndio maana unaona tunasema Temeke. Kwa hiyo Kayala inabidi asubiri tuandikishane naye mkataba, tuende kisheria sasa. Maana mwanzo tulikuwa tunafanya muziki ulikuwa kiuni kiuni. Yaani mradi tu liende. Mwisho wa siku inakuja kuwa problems. Yeah.
Amesimama yeye pia na Temeke yake. Wisi labda mtawachanganya mashabiki KR Mula na Temeke yake, na huku kama unavyozungumza mpaka sasa hajadondoka wino.
Hauwezi kuchanganya mashabiki kwa sababu watu wanawajua wote, sisi wanatujua watoto wa Temeke. Hawezi kuwachanganya. Sababu Temeke yake ina maana itakuwa na jina, ina nickname yake nyingine. Temeke lakini ina nickname yake nyingine.
Temeke family wanaume.
Hii hapa haitoitwa nani Temeke hiyo. Hii ni TMK. TMK haipo halisi, Hivyo TMK mapangasha. Hii ni TMK kama TMK. That's why unaona hatujatangaza kwamba hii inaitwa TMK gani mpaka dakika hii. Lakini hii TMK sio ndo anzilishi, ndo watoto wa Temeke, ndo sisi. Inabidi sheria tuiweke mbele ili tuweze kufaidika miaka ijayo, kwa sababu ukiandika mkataba miaka inayokuja utaona faida yake wewe na watu wanaokuzunguka na familia, tuseme kwa kifupi. Yeah. Mimi nadhani ni hivyo tu.
Sio kinyonge.
Sio kinyonge, lazima sasa hivi mchele tupate. Sasa hivi kazi ipo.
Doni ametia mpunga hapo.
Mchele koka, chapati kongolo, kachumbari ya matango. Hivyo yani.
Nasikia mmepata tajiri wa Mererani huko, anacheza na madini tu, kaamua kuja kugawana na nyinyi mkate.
Ni kweli sasa hivi tuna Doni, lakini Doni ambaye anajua sheria, ni mwanasheria na anajua sheria. Kwa hiyo afadhali tumwachie yeye kazi, hawezi kutuzingua kama tulivyozinguliwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo mafanikio nahisi tutapata kwa kupitia yeye, kwa sababu kupitia Extreme. Hao anaitwa yeye mwenyewe, kampuni yake ni ya Extreme. So tunafanya mazoezi kule Bahari Beach. Tunawakaribisha watoto waje waone tunafanya nini ili nao wajifunze. Sahini roki nusu ni kabwe sabato.
Alright, lakini pia ukiachana na hivyo, we recall few weeks back tulikuwa na Chege hapa kwenye Refresh, na miongoni mwa vitu ambavyo tulizungumza kwanza ni ile utaratibu wa kuachia kazi kati yake yeye na Temba. Of course they make a very superb dope duo pamoja, wameachia hits nyingi sana pamoja and people miss them, right? Tunawamiss kwenye muziki. Sasa according to Chege, kazi zipo nyingi sana kati yake yeye pamoja na Temba, kazi zipo nyingi and of course zitakuja nyingi sana, but sasa hii picha ambayo tunaipata ya Temba kuungana na Juma Nature, na tukirudi katika mafaili yetu ya zamani, we know Juma Nature na Chege kidogo haziko sawa. Sasa is this the reason kwa nini hatuoni ile duo ya Chege pamoja na Temba sana, au kuna kingine?
Hapana, hatuna video ambayo tumefanya haijatoka. Track ambazo tulifanya ambazo hazijatoka ziko kwenye album. Umeelewa bwana? Ndio hicho ninachokuambia, sio hakuna eti kitu ambacho nimefanya mimi na yeye. Mimi sina conflict na mchizi yule, mimi mwanangu mshikaji. Na namba yake mimi ninayo, hata kwenye WhatsApp tunawasiliana wapi. Sasa watu wanakariri kwamba Temba na Chege, Temba. Mimi sikuanza mziki na mtu, mimi nilianza peke yangu. Huyu alianza peke yake, huyu peke yake, mtu peke yake. Sema tuko washikaji kwa sababu tumekutana shule, maisha yameenda, tumeimba pamoja, watu wakazoea yeye kumwona yeye, haiko hivyo. Sababu hata kati TMK imevunjika nao maswali yalikuwa hayo hayo. Bwana tumezoea kuona ile TMK hivi, mbona hivi? Tusikalili kwa sababu tunafanya kazi. Tumeleta hichi hapa ni kizuri. Wewe mpaka umekuja kutuhoji umeona ni habari nzuri ambayo unataka uipeleke kwenye jamii. Umeelewa bwana? Lakini mimi nishajigundua ili habari iwe nzuri kwenye jamii lazima uichokonoe chokonoe yani. Uchokonoe ulete wema na ubaya, wema na ubaya, wema na ubaya. Wema au pa ubaya. Unanichukia na nini? Mimi sina lolote. Nakaa Mbagala kwenye nyumba ya mageto matatu. Sina kitu, nikaja mahali nikachimba mkwala, labda mtaa ukafungwa kule na huku ukafungwa. Mimi sina kitu bwana. Sisi tunajivunia mziki, kipaji ametupa Mungu, tunatetea biashara yetu ya mziki, tunatetea mashabiki wetu, masela wale wenyewe wale ambao maharage kwao ni maini. Ndio hivyo.
Mimi nashukuru bana, labda nimuulize mkubwa kama amemsamehe Chege. Mkubwa vipi, umemsamehe Chege?
Nani?
Chege umemsamehe?
Chege. Chege ana matatizo gani kwani?
Unasema mkubwa wewe?
Hatutaki mambo hayo. Hapo unapenda ili ukarushe hiyo. Ndio hicho mnachopenda nyinyi. Yaani mnapenda mkarushe ili ugomvi uonekane. Sisi hatugombani, sisi ndugu.
Nataka nimwombee msamaha Chege.
Amekosea nini?
Bwana bwana bwana.
Au mshapewa hela mje kutoji maswali makali na nyinyi mbona mnachukua rushwa nyinyi. Bwana acha mambo hayo.
Nakuuliza umemsamehe Chege?
Chege kwani ana makosa gani? Mimi sijui. Wewe ndo unaniambia. Sijui kama anakosa lolote.
Kiungo muhimu sana TMK. Mkaribishe basi kwenye kundi lenu kama umemsamehe.
Kama nasikia hapa, nadhani sio kumkaribisha, si wakubwa, si tumemfanisha Chege au Chege. Kwa maana hiyo sisi watu wazima hakunaga bifu. Mimi najua na imani mimi hivyo. Labda ungesema nyie ni East Coast vipi? Hapo sawa. Na wewe ulikuwa East Coast wewe. Mkakimbizwa na mawe. Unalijua hilo. Sisi tuko pamoja. Tunamkaribisha kwa sababu gani? Ni mwanetu. Ndio maana ukishasikia TMK imerudi ndio maana yetu hiyo. Ila tuwezi kutumia, labda kama tutaamua kutumia ile ya mashuka, tukiamua kutumia hiyo.
Kwamba sisi ile mapangasha, mashoka sijui au wanaume halisi tunaweza tukaamua wenyewe sasa tutapanga. Lakini na yeye akija huku tunamkaribisha, ila akija huku ahakikishe kuna mkataba.
Naje kwa adabu.
Kwa mkataba, kwa sababu mikataba ishaandaliwa. Kila mtu na mkataba wake, bado yeye tu akipenda kuja basi inshallah tutapiga kazi.
Mbona nasikia hataki kukuona, hataki kukaa chungu kimoja na wewe.
Mna Chege ana tabia hizo bana.
Ulimfanya nini kwani yule mwamba?
Ana tatizo wewe, Chege ana shida. Ana shida. Mimi sijai kuona mzee baba. Nakumbuka mara mwisho kama wiki mbili tatu hivi tulikutana kwa Bonaventure studio. Tukapika dude moja. Utasikia. Yeah.
Hamna tatizo wewe na Chege.
Hamna tatizo.
Lakini of course ukizungumzia TMK unapata picha ya TMK Wanaume Family, right? Lakini at the same time unapata picha ya Chege pamoja na Temba. Wote hawa wamekuwa wakisimamiwa na Mkubwa Fella. We all know ever since back then. Hata leo hii ukifungua Instagram ya Mkubwa Fella pale kwenye bio yake utaona bado kaweka TMK Wanaume Family pamoja na Chege na Temba. Sasa tufahamu hii TMK yenu mlioanzisha sasa hivi, je, Mkubwa Fella anaijua taarifa yake anazo? Na je, anahusika kwenye upande wa kusimamia au imekaje?
Fella ni kaka yetu, blaza yetu, kiongozi wetu, mheshimiwa diwani kwangu, umeelewa bwana. Na play part kwake, ana play part kwangu, ana play part kwa mtu mwingine. Anabaki kama brother, tunamheshimu. Hii ni kazi. Yeye ni kiongozi, lakini yuko WCB, yuko TMK, yupo mwanzoni ameanza na Nature. Mimi nimemjua mkubwa kwa kupitia Juma. It's my brother. Na vitu sometimes tunafanya kwa sababu hatuna conflict, hatuna tatizo, lazima tushirikishane. Masuala unaona hata tunayofanya sisi, mimi nampigia simu naambia brother, kuna kitu nimekaa nimefikiria, nataka nifanye hichi na hichi na hichi. Nimemueleza ile swala tunafanya, nimemueleza na anaongea hata na Juma, anaongea na viongozi wengine tuko nao. Tunachotakiwa sisi ni kupata hela, mkono uende kinywani. Sasa wewe unataka kwamba sisi, mimi nimnunie mkubwa, alafu inakuwaje sasa? Haileti maana kwenye jamii. Umeelewa bwana? Sasa wewe una kitu, mimi sina kitu, alafu hatuongei, maana yake nini? Alafu wewe kuona unataka kuchonganisha kwamba sisi tuonekana wabaya na Mkubwa Fella. Hiyo ubaya sisi ndo hatutaki. Kinachotakiwa ni kuheshimiana na kazi ziende. Mimi mkubwa ni mheshimiwa wangu, mheshimiwa diwani, anatuongoza mimi Juma kule kwetu, yeye ndo mdiwani wetu ujue. Kote na Dolo. Jambo lolote la heri tunamshirikisha kwa sababu inaweza ikaja show imetokea kule WCB na sisi tunataka tufanye na tushafanya na Juma kashafanya na mimi nishafanya. Swali lako la kinoko.
Unatuchanganya.
Tunakuchanganya nini?
Sasa tuweke mambo sawa kidogo hapa.
Sawa upi unataka wewe?
Kuna mkono wa mkubwa hapa kwenye kundi lenu hili jipya.
Kwa sasa hivi kiukweli mkubwa tunamshirikisha kimawazo na kimaoni, lakini hatusimamii kwenye masuala ya project kiukweli. Lakini nimemwambia nimefikiria kitu tunafanya project na Juma, hii ni TMK na Dolo na wale wengine ambao wataokuja. Mchango wako nao ni muhimu utapohitajika. Naye akasema mimi niko tayari kushiriki kwa sababu yeye tayari ni mkubwa, ana mambo mengi mkubwa ujue. Anaongoza wananchi kule karibia 200,000, anaongoza wasanii kule WCB, anaongoza wasanii TMK, anaongoza wasanii ya Motobendi, anaongoza wasanii mkubwa na wanaye. Na bado kuna wengine yamebaki majina tu, mpaka hivyo vingine sasa tu, wengine hawapo, lakini tunamshindilia tu. Tunamshindilia mkubwa ana mawazo mpaka kuna kipindi ananiambia anataka aache kusimamia muziki. Dr. Lena akampima moyo akamwambia, yaani unatakiwa hata leo usitumie simu hata mwezi yake pembeni. Akipiga huyu naomba mtaji wa chapati, akipiga huyu mheshimiwa naomba nirekodi, akipiga huyu mheshimiwa nitafutie show. Kwa hiyo naye ana mawazo yake, ana stress. Huyu anapiga nimezulumiwa, umenizulumu. Kwa hiyo kiukweli mwanangu, mkubwa sisi tuko naye fresh. Hakuna shida. Ila kwa sasa hivi sisi tunachofanya, mimi nilimueleza. Lakini kwenye hii shughuli tunayofanya sisi tunashirikiana na watu wengine ambao sisi tuko nao. Tunakwenda nao front kwa ajili ya hii kazi. Yeah? Yeah, na yeye mwenyewe analifahamu na ametoa bless zote. Yeah.
Okay, hiyo ilikuwa ni kwa upande wa stories za hapa Bongo, but just so you know, habari ndo hiyo, TMK mpya iko mjini. More updates ya chochote kitakachoendelea, of course tutakuletea hapa hapa kwenye Refresh. But that's it for today, my people. Thank you so much for watching. Lakini nipende pia kukushukuru wewe ulichukua muda wako wa kutazama Refresh kuanzia mwanzo hadi mwisho. Pia nipende kukuachia habari njema kutoka mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom, ambao unakuwezesha wewe ambaye uko mbali, let's say, na marafiki zako, ndugu zako, wapenzi wako, kuweza kuwa Karibu kupitia mitandao ya kijamii. Of course, kuna mambo ya Skype, sijui kuna mambo ya ma FaceTime, kuna mambo ya video calls and stuff like that. Yote unaweza kufanya kupitia mtandao super pekee Tanzania Vodacom, kwa sababu inakupatia internet yenye kasi ya 4G. All you gotta do ni kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, udake zako bando na ujimwage na mtandao super pekee Tanzania. Lakini at the same time unajiachia na simu yako ya kijanja ya Camon 15 kwa sababu una uhakika na charge ya simu yako. Ni simu ambayo ina uwezo wa kukaa na charge hadi siku 2 bila ya kuzima data, bila ya kusumbuka na chochote. Simu ndo kila kitu sasa hivi. Yaani bila simu mambo hayaendi. Mambo yetu mengi tunafanya kwenye simu siku hizi. Kwa hivyo tunahitaji simu ambayo inakaa na charge kwa muda mrefu. Make sure you grab your Camon 15 now kwa sababu ni suluhisho la power bank, and then you thank me later. And so mega shout out to the man behind the camera, Baba Nahia, shukran sana Awabi, bila kusahau main refresh producer CB pamoja na Due Santana pamoja na main editor kipindi hichi Amos. My name is Aaliyah. Tukutane tena kesho same time, same place, right here on Wasafi TV. Thank you. Refresh, powered by Camon 15 and Vodacom.